Amen, amen. Tuwapigie makofi jameni. Amen. Wacha tu tutulie kidogo, ni kwa sababu time ikipatikana nitawapatia ingine. Naomba tu ni kwa sababu ya muda. Ninawapenda sana na mmeimba vizuri sana na Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Ya tunaendelea tu vizuri. Wakati huu wacha nipatiane nafasi. Kuna mama ambaye alikuweko aongee on behalf ya kanisa, naye anaitwa Mama Wambui. Karibu. Mama Wambui ako wapi? Karibu. Tuchukue muda mfupi tu.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Mama Wambui na nimeokoka na mpenda Yesu. Hakika ninafurahia Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo ambaye ameifanya. Ni kwa sababu hakuna mtu hata moja alijua kwamba tutakuwa mahali hapa. Kwa hivyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu tuwe mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya dada aliyelala mahali hapa. Hakika amekuwa katika sehemu katika kanisa letu la Agape ya Kimana. Ni kwa sababu wakati alikuja akajiunga pamoja na kanisa letu, hakika tulimkaribisha vizuri na tukaona ni mama mzuri, mama ambaye ako na maono. Hivyo tukamkaribisha na akawa mwenyeji kwenye ile kanisa letu. Hivyo tunamshukuru Mungu ni kwa sababu tumeendeshana vizuri pamoja na yeye, kwa sababu wakati alipokuja tu tulikaa kidogo kama wamama, tukasema tufanye uchaguzi wa kina mama. Hakika tulipofanya uchaguzi, Mama Kamau alichaguliwa kama chairlady wa kanisa letu, nami nikachaguliwa kama mdogo wake. Hivyo ninasema Mama Kamau amekufa akiwa shujaa. Hivyo sisi hatuna hofu, ni kwa sababu tunajua Mama Kamau hajapotea, na tunajua ya kwamba kazi aliyofanya, kazi ya Mungu, ni kazi kubwa ambayo itamfuata nyuma. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtu wa Mungu wakati anapoaga, hakika matendo yake inamfuata nyuma. Kama unatenda mema, mema yatakufuata. Kama unatenda mabaya, pia ubaya utakutenda. Na ni kwa sababu dada yetu ambaye ni Mama Kamau amelala mahali hapa, tunajua amevipigana vita vya imani. Hivyo tunaamini Mama Kamau ako mahali pazuri. Hivyo tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ya matendo ya Mama Kamau. Mama Kamau hakika alikuwa mama wa baraka. Mama Kamau alikuwa anapenda wamama wote, hakuwa na ubaguzi. Yule ana kitu na yule hana, alikuwa anatusawanisha. Hivyo tunasema ni mtu alikuwa mcha Mungu, mtu alikuwa na hofu ya Mungu. Ni kwa sababu hata wakati tulikuwa tunapanga kama wamama kufanya jambo fulani, wakati pesa inapelea, yeye alikuwa anajitolea na anaongeza ili hilo jambo lifanyike. Kwa hivyo tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya hali ya Mama Kamau, maana alikuwa ameshapona kabisa. Tukawa tukifika hapo kwake nyumbani, tunamwambia sasa, dada yetu, Mungu amekutenda mema, umepona. Tukawa tukimwambia sasa ni kushukuru Mungu, maana kitambo kidogo tu utarudi kwa huduma yako. Naye akawa akituambia kwamba Mungu azidi kuwabariki, ni kwa sababu hakika mumeshikilia hiyo kiti changu. Tukamwambia hatuwezi achilia mpaka wakati utarudi kwenye kanisa letu. Sasa matumaini yetu ilikuwa ya kwamba Mama Kamau atarejesha katika kanisa, lakini hatuwezi kumkosoa Mungu, maana siku za mwanadamu zimehesabiwa. Hivyo ni kweli ya kwamba siku yako wakati itafika, haitapunguzwa wala haitaongezewa. Kwa hivyo hatukumkosoa Mungu, maana tulijua siku ambaye Mama Kamau amekaa ulimwengu ilikuwa imetosha. Hapo ni mahali Mungu alikuwa amemwekea mpaka. Hivyo tukamshukuru Mungu tukijua ya kwamba dada yetu hajakufa bali amelala tu. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba waliolala katika Kristo Yesu, hao ndio watakao kuwa wa kwanza kumlaki Bwana Yesu hewani. Nasi tulio hai, tuliosalia, tutakuwa ndio tutawafuata wale waliokwisha kulala mauti. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba mchaji Mungu ni wa dhamana kuu mbele za Mungu. Kwa hivyo ni vizuri dada na ndugu zangu tukae katika Bwana, tumuogope huyu Mungu, tumuheshimu, ni kwa sababu hakuna ajuaye siku yake. Hivyo hatuna hofu, Hatuna huzuni, maana tunajua Mama Kamau alikuwa amejitengenezea nyumba yake. Sitaendelea sana. Bwana wa uzima wabariki na watende mema.
Amen. Tumpigie makofi. Amesema hataendelea sana, ameendelea tu kidogo. Tumpigie makofi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka tusimame wote tuimbe wimbo unasema ya kwamba cha kutumaini sina, ili nimuite ofasia wetu kwa muda huo ili apate kuendelea. Tusimame.
One
Cha kutumaini sina ila damu yake.
ila Yesu sina wewe,
Okay, wachezaji tuendelee sasa. Hiyo ndio ile kitu tutatumia.
Hallelujah.
cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
oh, Bwana, oh, kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama, salama. Oh, kwake Yesu nasimama, Yesu.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, oh, salama. Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Njia yangu iwe ndefu mimi,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Yesu. Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Yesu kwake Yesu nasimama mimi,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama. Kwake Yesu nasimama mimi,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama sisi,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
salama. Kwake Yesu nasimama, simama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Tufanye kukaa ili nimkaribishe ofasia ili atupatie apate kuendelea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kanisa la Maombolezo, Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambapo Mungu amenijalia, naona nisimame hapa, na akatujalia, akakujalia hata na wewe kufika ili tuweze kujumuika katika ibada hii ya kumsindikiza dada yetu ambaye aliweza kutangulia huko mbinguni. Maana sisi wote tu safarini, kila mmoja wetu tuko mbioni. Kwa hivyo dalili nzuri ya kwamba vile tulivyokusanyika hapa, dalili nzuri ya kwamba si wote njia ni hii. Metokea sehemu za Kimana, naitwa Mchungaji Patrick Saitabao na hudumu na kanisa la Agape Transformation Church, na leo hii tumetunukiwa heshima kuu sana kufika hapa kama kanisa ili kusudi tuweze kumsindikiza dada yetu. Kama vile dada Vice Chair alivyosema, ni dada alijitolea sana, tulimpenda na alikuwa na bidii. Kwa hivyo kufika kwetu hapa, tunakuja tukiwa hata na sisi na mazito katika mioyo yetu, maana alikuwa ni sehemu kubwa sana katika huduma na katika utumishi wote katika pale kanisani, na aliweza kufanya kazi kubwa.
Mtu wakati fulani, ama niseme mtu huwa anasifiwa wakati anapokuwa hayuko tena duniani. Lakini mtu akiwepo duniani sifa unakuta hakuna. Lakini huyu tunatoa sifa kwa sababu ya kazi aliyofanya. Kwa kweli amepigana vita vizuri, amemalizia. Na naamini ya kwamba ametangulia mbinguni kama vile watangulizi walivyosema. Sasa tuko hapa na ili tuweze kumpumzisha vizuri kwa amani na hata pia kwa furaha, maana maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo huwa yeye analala tu akingoja siku ya parapanda. Kwa hivyo analala usingizi wa heri akingoja siku yake. Kabla sijaendelea sana, kuna watumishi wa Mungu ambao wameweza kufika na lazima tuwatambue na tuwape nafasi ya kwanza atakusalimia. Ningeomba wachungaji wote walio mahali hapa wasimame juu na ili kusudi waweze kusema tu kwa mafupi machache ili tuweze kuendelea. Wachungaji, Bishop atakaa, waliopo simameni juu. Wabishop watafuata baadaye. Kwa heshima tu ninaomba labda pengine wajitambulishe kwa majina, alafu kule wametoka, kule wanahudumu, tunaendelea. Karibuni sana.
Bwana asifiwe sana. Naitwa Richard Muchemi na hudumu na kanisa la Agape Transformation Church hapa Loitoktok. Mungu amani wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Paul Moya. Mimi nahubiri na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya pale Loitoktok chini ya askofu wangu Moses. Tunahudumu katika kanisa la pale mjini tunaliita Potter's House. Bwana wabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba unipungie mkono, salimia jirani pia, ambia huyo ni Mary.
Amen.
Asante, ninamshukuru Mungu. Wacha niseme mwanadamu amewekewa mipaka ambayo hautavuka. Kuna mipaka Mungu ameweka ambayo hautapita kwa sababu ameweka. Najiuliza ikifika utaenda wapi? Naitwa Mary Estefania, natoka pande za Kimana, kifanya na AIC.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Daniel Mbivi, nimeokoka na mpenda Yesu, pastor wa Enjoro Agape Transformation chini ya Patrick Saitabao. Nina jambo tu moja nataka kusema. Katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4 inasema ndoa na iheshimiwe na malazi yawe matakatifu. Ndoa na iheshimiwe na malazi yaheshimiwe. Watu hawaheshimu ndoa, ni mipango ya kando, utakufa kando, utazikwa kando. Chunga.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Tusalimiane wa namna hii. Basi nami naitwa Pastor Jeremiah Munyi, nimeokoka, ni mshahidi ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi. Ninahudumu katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, hapa Ngarielongena, kanisa linaitwa Makedonia, chini ya Bishop Moses Kariuki ambaye tuko naye mahali hapa. Bwana wa amani awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Jambo.
Jina langu naitwa Steven Ng'ang'a, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni nahudumu la kanisa la Life Gospel. Life Gospel. Na sisi ndio tulikuwa tumeshikilia wakati tuliposikia hii jambo imetokea, kwa sababu Mama Mase ambaye ni mama wa kijana wa huyu ametokewa na mke wake, tunashiriki naye kanisa moja. Sasa hapa ndio tulikuwa tunashiriki, lakini nilikuwa nawaambia kwamba wana kamiti ama wana maombolezo ya kwamba kuna kanisa ambaye litatoka Kimana, hao ndio watakuwa na ibada. Kwa hivyo karibuni na Mungu awabariki sana.
Amen. Nashukuru.
Bwana asifiwe. Naitwa Joel Kongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahudumu katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya upande wa internet chini ya Askofu Moses Kariuki pamoja na Mama Sophie Kariuki.
Amen.
Tusalamiane kwa jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Kimani Peter, Ninahubiri na ushirika wa Full Gospel Churches of Kenya pale Olenjoro chini ya Askofu Moses.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majina yangu naitwa Veronica Wanja na Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hudumu na kanisa la Apostolic Faith Church chini ya mume wangu Reverend Doita. Mungu awabariki.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Reverend Joseph Muiga. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na hudumu hapa Ilasit Full Gospel Churches of Kenya chini ya Bishop Moses Kariuki. Tuko hapo Full Gospel Ilasit. Oh, umepata ingine.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda tusalimiane za hewani. Mwathani agocwo. Naitwa Pastor Willy, nimeokoka na mpenda Yesu na hudumu na ushirika wa Victory World Outreach. Hapa hapa tu tuko neighbor na Mama Masi ama Mama Isaac, na kwa hivyo Mungu ni mwema, ni kwa sababu tumeambiwa ya kwamba hatolewi makosa kwa yale ambayo amefanya, sisi tunakubali, lakini ni vizuri kujiuliza swali moja, kwa sababu sisi wote tutaendea katika njia hii. Kama Yesu hatakuwa amerudi, ni vizuri ujiandae, na kujiandaa ni kuokoka, uweze kuwa na tikiti hiyo ya kwenda mbinguni. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mikael Ngugi Kamau, nikiwa mchungaji wa kanisa ililongama Ikongama, nikiwa chini ya Joseph Kiarie, Bishop Joseph Kiarie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Naitwa Dorcas Mwangi, nimeokoka na mpenda Bwana. Tunahudumu na kanisa la Victory World Outreach Ilasit chini ya mume wangu Pastor Willy. Bwana wabariki.
Amen. Asante, tuwache pia makofi watumishi wa Mungu, wachungaji waliosimama. Naomba pia kwa heshima tu kuwainua mabishops walio hapa pia wapate nafasi ya kusalimia. Karibuni sana.
Asante, asante Overseer Patrick. Tunataka kusema pole sana kwa ndugu yetu pale ambaye ameachwa na mke wake. Kweli kabisa jambo hilo si jambo rahisi. Mungu tu ndiye awezaye kukupatia nguvu na neema ya kustahimili. Kwa familia yote kwa ujumla, poleni sana. Sisi tumetoka pale Loitoktok, mimi ndio naitwa Kariuki na mke wangu hapa Sophie, tunashiriki pale kanisa la Full Gospel. Kwa neema ya Mungu sisi ni waangalizi wa makanisa ya Full Gospel. Tuko hapa sana sana kwa sababu ya familia ya Kuria pamoja na mke wake na pia watoto hawa wamekuwa ni washirika pale kanisani kwa muda mrefu, na si washirika tu, lakini ni viongozi hasa. Kuria ni mzee wa kanisa na mke wake pia ni kiongozi wa idara ya estate na hata kwaya. Wameshikilia kanisa muda mrefu, na ndiyo maana kama kanisa tukaona ya kwamba ni vizuri kuwa pamoja na wao na hata kuwahimiza. Kwa hivyo kuna matumaini katika Kristo Yesu, na kwa sababu kuna wahubiri, basi wacha tufikishe pale, mke wangu awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu nipungie mkono namna hii.
Amen.
Naomba ya kwamba amani ya Bwana ikatawale familia yote kwa jumla. Kwa majina ni Sofia Kariuki. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Bishop Isaac. Niko hapa Ilasit na kanisa la Free Pentecost Fellowship in Kenya. Na juzi nilisema kwamba ni vizuri tujipe moyo, na hata leo ninasema tu hivyo kwamba bado Yesu yupo, na yale yaliyotendeka si kwamba hakujua, alijua, na yeye tu peke yake ndiye ana faraja za kufariji mwanadamu na kumpa roho ya kustahimili yale yaliyoko mbele zake. Kwa hivyo Mama Mercy, watoto wake na aliondokewa, Mungu awatie nguvu na wape faraja ya kipekee katika maisha yenu. Wacha nimkaribishe mke wangu naye awasalimie.
Bwana asifiwe.
Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nami nimeokoka, Yesu ni Bwana, ninayo matumaini ya uzima. Bwana asifiwe. Ni Jenny Isaka, nampenda Bwana. Tunamtumikia Bwana hapo Pentecost. Mbarikiwe sana.
Amen. Mungu abariki sana watumishi wa Mungu. Tuwachapieni makofi mazuri, maana hao ndio wanatupeleka mbali kwa masuala ya kiroho, wanatuombea, wanatuhubiria. Kwa hivyo ni vyombo Mungu alivyoviandaa kwa sababu ya kanisa lake. Na leo hii Mungu ametuleta pamoja kama kanisa la maombolezo, na ili tuweze kusikia neno la Mungu pamoja, ili Mungu pia azidi kutia nguvu familia hii na hata pia kuwapa ustahimilivu mkubwa sana, maana sio rahisi kuondokewa na mtu hivi. Lazima panaingia kitu kinaitwa mshtuko fulani, na tunaomba Mungu atie nguvu. Natoa rambirambi zangu kwenu familia, Mungu atie nguvu, asaidie. Poleni sana, maana hii ni safari ya kila mmoja wetu tulivyotangulia kusema, na kama imefika imefika, hakuna lingine. Watumishi umesema ni mtu ajitayarishe, kwa sababu mtu hajui wakati wake. Karibu, asante mtumishi wa Mungu. Nimetambua baadhi, labda pengine siku za nyuma, Pastor mmoja na kukumbuka sana, hata Bishop tambua, na pia Bishop Kariuki, baba yake ndiye ambaye ndio Msamaria, ndiye aliniombeaga wokovu na nikalelewa katika kanisa la Full Gospel na nikahudumu sana miaka ya nyuma, na nashukuru Mungu. Kwa hivyo hata ninapoona watumishi wa Mungu wa Full Gospel, mimi ni mbegu yenu. Amen. Naposimama hapa nasikia vizuri, maana ni huduma nzuri, wanakuza vizuri neno la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo naomba Bishop Kariuki, utakapokwenda nyumbani, fikishe salamu kwa baba wangu wa kiroho. Hata mama Bishop namfahamu sana, labda amenisahau, amenidada mama yake. Asante sana, nashukuru. Wacha pia asante kwa kunikaribisha, kwa kunikumbusha kitu. Nataka sasa nataka kuomba kunena na Mungu kwa ufupi, nimkaribishe pia mke wangu naye aseme jambo. Karibu nisahau, karibu niende. Asante. Ni hata pia miaka imeendaenda, saa ingine mtu anapitio.
Amen, amen. Basi Bwana Yesu asifiwe. Amesema miaka imesonga. Hebu tumpate kumchapia makofi. Ni kwa sababu hakika hata miaka imesonga, hata mkimwangalia hivyo. Bwana ni mwema. Niseme ya kwamba na majina ni Eunice Saitabau na nimeokoka, roho yangu ni njema, ina amani. Kukaa na kumgoja Yesu amekuwa tegemeo, tumaini. Hakika nimezidi kumuona akinitenda mazuri. Hakika roho yangu hata kama nasikia tu ni kwa sababu ya kuondokewa ni mmoja ambaye alikuwa rafiki, tena alikuwa mhuduma katika kanisa la Agape, alikuwa mama wa kujitolea, na hakika nikamfananisha na Dorokasi. Ni kwa sababu ni Biblia inasema ya kwamba wakati Dorokasi alikufa, wengi walilia, ni kwa sababu walikumbuka matendo yake mazuri. Na hata nasi mpendwa alipotuondokea, hakika tukajawa na machozi, vijana wakalia, kwa sababu alikuwa mshauri wa vijana, alikuwa kiongozi wa wamama, na hata kwa wazee, na hata kanisa nzima. Kwa hivyo ninamfananisha kama Dorokasi, na ninajua ya kwamba hajapotea, ni kwa sababu alikuwa ameokoka. Na mara nyingi tulikuwa tunakutana, tunashikana mikono, tunaomba, na nikimsikiliza yeye, ombi lake lilikuwa ni kutubu mbele za Bwana. Alikuwa ombi lake ni kumwambia Mungu amsamehe, lakini najua ya kwamba Mungu alipokea msamaha wake na akaenda mahali Yesu yupo. Nataka kukuambia ya kwamba wewe mtu wa Mungu, huyu dada ameenda, majina yake yameandikwa katika kitabu cha uzima, na wewe upo mahala hapa, sijui kama jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Ni kwa sababu neno Nasema ya kwamba vitabu vitafunguliwa na wale ambao wameokoka wameandikwa na wataingia katika uzima wa milele, na wengine wale ambao hawajaokoka, neno la Mungu linasema ya kwamba watatupwa katika ziwa la moto. Wewe mpendwa ambao umefika na siku ya leo, hebu wakati tunaendelea, hebu ukajiite mkutano, ukajiulize, je, siku yako ikifika, je, utakuwa wapi? Je, umepita njia gani? Ni kwa sababu njia ni mbili, kuna njia nyembamba na pana. Hebu jihoji na siku ya leo, ujiulize, umepita njia nyembamba ama umepita njia pana? Ni kwa sababu Yesu anakuja, ni kwa sababu Yesu anakupenda, ni kwa sababu Yesu alikufa, ni kwa sababu yako. Hebu siku ya leo ujipatanishe na Yesu, umpe Yesu maisha yako, uandikwa katika kitabu cha uzima, na wakati utaandikwa, hakika ni furaha, utatembea na amani, utatembea ukiwa na furaha. Ni kwa sababu kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna tumaini, kwa Yesu kuna kuburudika, kwa Yesu kuna starehe. Mungu awabariki.
Asante, Mungu akubariki sana. Karibu hata niketi chini, sema endelee tu amalizie, kwa sababu tayari tumeshapokea baraka za Mungu, si ni sawa? Lakini wacha nami niongeze kidogo tu, alafu tuweze kuendelea vizuri kutamatisha sherehe hizi bila labda pengine kuchelewa. Ningependa kusoma la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3 inasema hivi: hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni moja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa hilo neno wapendwa, ningependa kukuletea siku ya leo. Najua kwamba ni maandiko unasoma, maana pia ni msomi Biblia, lakini hapa tupo kukumbushana. Biblia imesema ya kwamba hili ni zuri tena la kubalika sana mbele za Mungu, kwamba Mungu hutaka watu wote waokolewe na wapate kujua yaliyo kweli, maana mpatanishi wa mwanadamu na Mungu ni Kristo Yesu. Yeye ndiye anayetupatanisha na Mungu. Biblia inazungumzia kuhusu mwanadamu wa kwanza alivyoenda kamwasi Mungu katika shamba la Edeni. Maandiko yanasema kwamba Mungu aliweka kwenye bustani na akawapa matunda kila aina katika ule mti, katika lile shamba. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu akawaambia, ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya msije mkala, maana siku mtakapokula basi hapo ndipo mtakufa, ndiye itakuwa mwisho wenu hapa duniani. Ama kwa namna nyingine itakuwa kuface hukumu ya Mungu. Na Biblia inasema shetani naye akawa mjanja mwerevu sana, ambaye ni nyoka, akaja akamdanganya mwanadamu, akamuuliza, je, Mungu anasema nini? Akasema kwamba Mungu ametuambia tusile ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana siku mtakapokula mtakufa. Akasema hapana, hamtakufa. Hino akageuza yale maneno ya Mungu. Shetani anasema hamtakufa, bali mtafunguliwa macho mpate kuona ufahamu wa kumjua yeye, ama kujua mema na mabaya. Sasa akashawishika yule mwanadamu na akakubali. Maandiko yanasema akatunda tunda, akala, akaonja, akasikia ni mizuri. Hatimaye baadaye akampelekea mume wake mahali ambapo alikuwepo. Sasa Biblia inasema kwamba shetani akaingia ndani ya nyoka, akaja akamdanganya mwanadamu. Mwanadamu akashawishika, akaingia katika ule mtego kwa kuelekezwa na shetani. Biblia inasema kwamba leo hii wapendwa, shetani huwa hatumii nguvu, huwa anatumia hila, ujanja. Anavuta mtu kwa maneno, anavuta mtu kwa tamaa zake mwenyewe, hasa anamuingiza kwenye mitego. Hasa mpendwa, hapo ndipo hukumu iliingia, maana Mungu alimwambia hakika siku utakapokula utakufa. Shetani akaja akamgeuza yule mwanadamu, akamwambia hapana, utakufa.
Sasa hapa ina maana falme mbili ambazo zinapingana. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Na huyo shetani leo hii ndivyo alivyofunga watu wasiweze kuelewa ama kutambua mambo ya Mungu. Hapo amefungwa katika vifungo. Na ndio maana kitabu kinasema cha Isaya 61 kwamba Yesu alikuja kutangazia mateka uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya. Bwana mzee sana. Tufanye namna tubiri wote, itakuwa ni baraka sana. Sasa hili ni zuri tena la kubalika mbele za Mungu, kwamba Mungu taka watu wote waokolewe. Mungu hana mipaka, hana upendeleo. Maana anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Wewe unapofungua moyo wako na kumkiri Yesu na kumtambua kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, basi nakuwa katika nafasi katika ufalme wa mbinguni. Haleluya. Leo hii dalili nzuri, na hapa picha inaonekana nzuri ya kwamba sisi wote safari ndiyo hii. Mtu ni kujiweka tayari. Na sasa kujiweka tayari, anayepatanisha mtu, anayepatanisha mwanadamu na Mungu ni Kristo Yesu. Pasipo kumwamini, pasipo kumpokea, basi ina maana kwamba hapa kuna hasara na majuto siku za baadaye. Maana kitabu kinasema cha Ufunuo 20 mstari wa 15, na iwapo mtu hataonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, atatupwa katika ziwa la moto. Haleluya! Hukumu ambaye ni ya milele. Na Mungu yuko radhi kwa kila anayemgeukia, kwamba yeye anaepukana na hukumu ya milele. Unapomkubali Yesu hakuna tena kuhukumiwa. Maana maandiko nasema kwenye Warumi 8, hakuna hukumu ya adhabu kwa wote walio ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wote walio ndani ya Kristo. Sasa mpendwa, sikiza. Hivyo nakwambia kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye ndiye anatupatanisha na Mungu. Watu hujifariji na mambo ya dunia hii na kujifariji kwa njia hii, kutoa sadaka kanisani na kuona kana kwamba amekubalika mbele za Mungu, na hata pia kutoa mali na kila kitu ili kusudi uonekane kwa mtu mwenzako. Lakini sikiliza mpendwa, mtu wa Mungu, nikwambie, sadaka ya kwanza ambayo unastahili kutoa ni maisha yako. Hiyo ndio inakubalika mbele za Mungu, yale mengine yanafuata. Lakini sasa huwezi kugeuza ratiba ya Mungu na kujifariji na kusema katika njia. Sikiza mpendwa, mtu wa Mungu, nakwambia hukumu iko kwa wale ambao wako ndani ama wako nje ya Kristo Yesu. Lakini walio ndani wana matumaini, wana matumaini ya uzima. Maana hapa maandiko nasema sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri wapitaji katika dunia hii, ila kuna mji ambaye Yesu alienda kutuandalia. Sasa hapa ina maana kwamba mtu jiweke tayari, maana itakapofikia masuala ya Mungu, hapa hakuna familia, hakuna shortcut, hakuna kujifariji na kusema niko sawa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali 16, iko njia ionekanayo sawa machoni mwa mwanadamu, lakini mwisho ni mauti. Sijifariji mpendwa. Haleluya. Kama ni Mungu, ingia kabisa ndani ya Kristo. Haleluya. Maana sisi tuko safarini wote. Yesu ndiye anayetupatanisha na Mungu Baba kwa kazi ya msalaba. Alipomwaga damu yake, mwana kondoo akachinjwa zamani zile, ili wewe na mimi tuweze kupatikana. Hasa kama uko ndani ya Kristo mpendwa, dumu kwa Yesu. Kama bado uko nje, sikiza mpendwa, Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Daniel 12 mstari wa 2 nasema kwamba wengi watakuwa wamelala mavumbini, katika watainuka, waliotenda mazuri kwa uzima milele, waliomkataa aibu na kudharauliwa milele. Hebu fikiri Mungu akikutenga kwa sababu ya dhambi. Mungu ndiye ametuumba, lakini siku ile inapofika, kumbe kuna kudharauliwa na kutengwa milele. Maana dhambi ni adui mkubwa sana wa Mungu. Haleluya. Na anayesaidia naye na anayechangia mambo haya yote ni shetani, kwa mabaya, tamaa za ulimwengu, mwili huu wa kufa mavumbi, ndio tamaa zote ziko hapo. Na shetani amwelekeza mtu, kula hiki, tumia hiki, fanya yale mengine. Mwili huu wa kufa ndio shetani watumia.
Sasa na kama tule mtu anamfunga. Nilitangulia kusema kitabu cha Isaya sehemu moja inasema kwamba Yesu alikuja kutangazia mateka uhuru wao na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kama hujaokoka leo nakutangazia uko kifungoni na uweze kujitoa na uweze kujifariji, hata ufanye vile ama ufanye nini, Yesu peke yake unapomkiri na kumtambua awe Bwana katika maisha yako, hapo ndipo unaanza na Mungu. Hapo ndipo unaanza na Mungu. Maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yanakuwa mapya. Sasa leo hii acha ulimwengu, hauna faida yote. Umefanya mengi mabaya, umetumikishwa na shetani. Maana alimwambia mwanadamu wa kwanza, eti Mungu anasema nini? Utakufa. Na akasema mtakufa. Hata leo hii wako watu wamefungwa, hao ni kifo, hao ni mbele kama kuna hukumu. Yeye anaona kama amefika. Maana maandiko yanasema Mungu wa dunia hii amewapofusha mpaka fikira zao, ili wasije wakaamini wakaokoka. Haleluya. Uliokoka fanya namna hii, wambo kata kauli na kuomba Yesu karibu katika maisha, hasa walio nje. Maandiko yanasema ya kwamba iwapo mtu hataonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, atatupwa katika ziwa la moto. Sema ziwa moto. Sema sio mimi. Maamuzi niliyo nayo yametosha kufuata Yesu. Usijifiche kwa dini na kujifariji kwa mshirika wa dini fulani. Dini haipeleki mtu mbinguni. Ushirika wote ule hakuna. Dini nzuri na ushirika kamili ni yule ambaye amemkubali Yesu. Maana wengi wamepotoshwa na misingi ya imani potofu na kujifariji na kuona kana kwamba mtu yuko sawa, lakini narudia kusema iko njia ionekanayo sawa machoni mwa mtu, lakini mwisho ni mauti. Kuwa na uhusiano na Yesu, mkubali Yesu. Maana maandiko yanasema Yohana 1:12, na watu waliompokea wamefanyika kuwa wana Mungu. Halo, mtoto aliyeokoka ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Yesu ilimgharimu uchungu na mateso. Kumbuka alikuwa na mwili huu, aliuvaa mwili huu wa shida, na akavumilia yote. Ile siku ya kwenda kuhukumiwa hakuweza kufungua kinywa chake, alinyamaza kimya, maana alijua kwamba wakati wako umefika wa kuukomboa ulimwengu, na ulimwengu ni wewe na wewe, ni wewe na mimi. Na akaweza kujitolea pale msalabani, na akasema msalabani yote yamekwisha. Maandiko yanasema pazia na hekalu ikapasuka, kwamba kila mtu ana uhuru sasa ya kuweza kumkubali Yesu na hata kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa dalili kwamba sisi tuko safarini. Mpendwa, jiweke tayari. Jiweke tayari, maana kuna mtu anajua wakati ama siku ama saa hata Yesu kurudi mwenyewe. Ila hapa ni kuweka tayari na kukaa mtu aliye imara ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Leo hii labda wengine wanahuzunika kwa dada yetu waliondoka na kujiuliza leo hii itakuwaje atamuona tena, lakini labda yeye ameshatangulia. Ametangulia kama vile tumekuwepo naye kanisani na amefanya kazi kubwa sana, tuna ushuhuda. Hasa mpendwa mtu wa Mungu, hata na yeye, hata na wewe geuka, maana Yesu mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Mganga hawezi kupatanisha na Mungu, ama mali yako haiwezi kupatanisha na Mungu, hata sifa zako na cheo chako hakiwezi kupatanisha na Mungu. La msingi ni kushuka na kunyenyekea na kutambua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo naanza na Mungu. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme mbinguni na haki zake, nayo mengine mnazidishiwa. Mungu mbele katika maisha yetu. Haleluya. Fanya namna hii. Mungu ndio mstari wa mbele katika maisha yetu, na hapo ndipo Yesu pia anaposema kwenye kitabu cha Yohana 10:9, mimi ndimi mlango wa kondoo. Sasa yeye ndiyo kiingilio cha kufikia kwa Mungu Baba, maana alitoa akafa, mwana wa Mungu akachinjwa zamani zile, ili wewe na mimi tuokoke. Hasa damu yake unapoikubali inakuosha, inakutakasa, unakubalika katika ufalme wa mbinguni. Amen. Usije mpendo ukajipoteza.
Una masikio kusikia, una macho ya kuona, uko mzima, una afya, una ufahamu wako mzuri sana. Lakini sasa angalia, adui asije akakuwa amefunga ili haya mambo nakokuambia unaona kama si ya kwako, ama unaona ni ya baadaye. Lakini sikiza mpendwa, hauna siku yako, hauna baadaye. Wakati huu ndio wa kwako, maana masalio mbele yetu hakuna mtu ajuae. Ni kukaa tayari. Haleluya, kukaa tayari, maana sema yeye ndiyo mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Mali iweze kupatanisha na Mungu, narudia, ama mobile mingine wanaweka mbele. Mstari wa mbele ni Yesu. Ukamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nilikuwa naongea na Bishop kidogo tukiwa pale mochari. Nikamwambia siku moja kulikuwa na injili miaka kitambo Lloyd Kimana, na Bishop Msamaria na wengine walikuwa wanatoka sehemu za Rombo kina Gitau. Nafikiri Mungai anaelewa vile ninavyosema. Tulikuwa wote. Sasa open air pale imepigwa injili kweli. Na wengine walikuwa wanatoka Nairobi wanaitwa kina Ndirango. Wamepiga injili. Nikaenda nyumbani, nikaambia mke wangu, mbona na pale town kuna maneno mazuri. Na sasa nimefungwa na shetani. Maneno mazuri. Nimeenda open air nimesikiza, lakini wanasema hivi bado open air kuna revival. Mimi naenda nyumbani siku ya kwanza, lakini mbona ile maneno yameniguza. Kesho yake nikaenda tena jioni, walipokuwa naanza injili jioni pale pale open air, nikawa pale nimetulia nasikiza tu. Nikaenda nyumbani. Siku ya tatu nikasema, maana huwa anatutangazia revival jioni. Mimi nikaja hiyo siku ya tatu nikaenda kanisani ilipokuwa inaanza revival jioni. Bishop ndiye alikuwa anahubiri Msamaria, ndiye alipewa nafasi ya kupiga injili hiyo revival wakati huo. Sasa hubiri, nikasikia ile maneno yameguza, nikasikia hapa hakuna lingine, nikaona kama dunia imepasuka nimeze. Nilijikuta kuna nguvu fulani zilinyanyua zikanifikisha kwenye madhabahu. Sasa kufika pale, naye anahubiri bado hajaitana, naye anataka kuokoka bado. Hapa ndipo anahubiri sasa, hasa ndiye amezama kabisa. Akaniuliza, mzee unataka nini? Nikamwambia nataka kuokoka. Hey! Akasema basi wacha tuombee kwanza huyu mzee. Akarudi akasema wale wengine wanataka kuokoka watoke wote, hata maneno ya kuhubiri hakuna tena. Walikutokea watu zaidi ya 30 wakafika pale. Haleluya. Mungu ni mwema. Maana tangu miaka hiyo zaidi ni karibu miaka 30 na kitu, na bado nasimama. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu alinitoa mahali singeweza kujitoa. Tukiwa na kina Mungai hapa, fanya namna hii MC. Amen. Na wale wengine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kuambia, kuokoka si kujipaka matope. Kuokoka si kupotea njia. Kuokoka si kwamba mpendwa umepotoka. Hapa ni kwamba umejisalimisha kwa Yesu. Na Yesu ndiye kikomo cha mambo yote. Yeye ndio mwanaume wa wanaume. Mpendwa, achijiachilie. Maana alikufia msalabani. Mbona hiyo hofu ya Mungu sikupate ukatazama msalaba vile Yesu alijitolea na akavumilia yote kwa sababu yako na mimi. Ukakata kauli ukasema kuanzia leo bangi naacha, pombe naacha, miraa naacha, kila takataka naacha, waganga naacha, mizimu yote naacha. Ukamgeukia Yesu, maana Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Ukamgeukia sasa, ukamgeukia Yesu. Maana hapa mpendwa, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima milele. Mshahara wa dhambi hukumu, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Usijifariji unaenda kanisani kama mradi, maana ni dini ya wazazi wako, lakini hujabadilika wewe. Mpendwa, sikiza mpendwa, ni wewe, maana maandiko yanasema kila goti litapigwa mbele za Mungu na kila ulimi utamkiri Yesu kwamba ni Bwana. Haleluya. Sasa sikiza nikwambie la mwisho. Kitabu cha Ibrania 9 aya yake 27 inasema kama jinsi mwanadamu amewekewa kifo, baada ya kifo ni hukumu.
Hakuna lingine. Wacha hii watu kufarijiana. Mtu amekata roho, hapo ndipo anaanza kusema Mungu mweke mahali peponi. Alikuwa mshirika, alikuwa sijui nini, alikuwa mtoaji, alifanya mengi kanisani, alijenga, alijitolea. Sikiza mpendwa, haiwezi kugeuza Mungu, haitageuza ratiba ya Mungu. Maana mtu akiwa duniani akiwa mzima mzima, ni alikuwa nafasi ya kuweza kugeuka na kuacha shetani na tabia zake zote na kumgeukia Yesu akiwa mzima. Haleluya. Hakuna kufarijiana hapa. Sema ameshaondoka, alifanya. Maana alikuwa mshirika, hajaokoka, lakini mshirika wa dini namba moja. Halo, fanya namna hii. Huwezi kutetea maiti. Mtu aliaga dunia yuko tena. Kitabu cha Ibrania narudia 9 yake 27 nasema kama vile mwanadamu amewekewa kifo, baada ya kifo ni hukumu, hakuna lingine. Wakati mpendo uko dunia hii, uko mzima, narudia, afya zako, masikio unasikia, wakati ndio wa kufanya maamuzi ya kumgeukia Yesu upate kwa nafasi katika ufalme wa mbinguni. Mungu anakuhitaji, Mungu anakupenda. Alikufia msalabani akanifia. Angalia ule upendo wa msalaba, alijitolea kwa mateso makubwa sana. Mbona usimgeukie? Mbona usikate kauli? Mbona usifanye maamuzi ya kumwambia Yesu, njoo katika maisha yangu? Maana wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Naomba tusimame juu, tusichukue muda ili tuweze kuokoa mengine yaliyo mbele yetu, tuwe nafasi ya kuweza kuyakamilisha yote kwa pamoja. Haleluya. Tusimame juu na miguu yetu tuweze kumshukuru Mungu. Baba yetu, naja mbele zako, ninakushukuru Mungu wa rehema, naliinua jina lako takatifu, kwa maana Mungu wewe ni mwaminifu. Asante kwa upendo wako ulio mkuu. Jina lako Baba libarikiwe. Baba yetu ya mbingu, tumekusanyika na Mungu wa mbingu umetunena nasi, umenena nasi. Asante kwa neno lako, ninakushukuru. Tumetambua kwamba wewe ndiye Baba yetu ya mbingu mpatanishi kati ya mwanadamu aliyopotea njia, Baba yetu ya mbingu na Mungu Baba. Asante kwa sababu ya kazi ya msalaba, maana Yesu Yehova Mungu wa mbingu, e mfalme, umetakasa wengi na bado Mungu unatakasa wengi. Asante maana unavuta kwako, maana fadhili zako ni za milele. Wabariki wote waliosikia. Mungu wa mbingu, naomba hata na waliofungwa Baba na adui, Mungu wa mbingu itambui, wanajifariji na kujiona wako salama katika maisha yao, lakini kumbe ni hasara, hawako katika njia. Baba yangu, waguse na uguso wa kimbingu katika jina la Yesu, ukapata kuwabadilisha Mungu wa mbingu tabia na menendo, watoe kwenye vifungo walivyofungwa na adui katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, walio ndani ya Kristo wasaidie kusimama wima. Mungu wa mbingu walinde na ulinzi wa kimbingu katika jina la Yesu, wasije wakayumbishwa na jambo lolote. Hata walioimba wasema hatulegei, hivyo Mwokozi ya mbinguni, hata na tutasema kwa pamoja hatulegei Yehova, maana tuna Mungu mwenye uwezo wote, atupiganie vita, maana vita ni vyako. Jina lako libarikiwe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kila mmoja Yehova, na wabarikisha mbele za Mungu Baba, nasema ni asante, maana mpaka hapo Mungu tunasema ni asante, maana Mungu wa mbingu umenena nasi. Asante Yehova Mfalme kwa kila mmoja wetu. Asante Mungu neno lako, na wabarikisha mbele za Mungu, nikiamini kwamba Mungu wetu utaenda kuwasaidia, utaenda kuwashughulikia waliofungwa. Tunadai Baba kuwafungulisha katika jina la Yesu, maana leo hii Baba tumiza kwa neno la ukumbusho ya kwamba Yesu wewe ndio njia na kweli na uzima, wewe ndio mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Asante kwa kazi ya msalaba, maana imeleta upatanisho Baba mzuri. Wakati mwanadamu alikuwa amepotea njia, akapotoshwa na shetani katika shamba la Edeni, Mungu wa mbingu kamkumbuka mwanadamu, hatimaye ukamtuma mwanao. Asante Yesu kwa sababu ya kuvumilia yote ulioweza kumbana nayo, ili sisi tuweze kupatikana. Jina lako libarikiwe, maana umeturudisha katika familia ya Mungu Baba. Jina lako libarikiwe. Asante kwa kazi ya msalaba, tunakiri ushindi, tunakiri baraka zako Baba juu ya maisha yetu. Jina lako libarikiwe, na ni katika jina Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tumeenda kuomba na kuamini. Amen. Tumchapie makofi. Mungu abariki. Tuketi tupate kuendelea vipindi vingine.
Haleluya.
Asante.
Makofi kwa Yesu. Makofi tena. Neno linasema katika Tito 2 Mstari wa 11, neema ya Bwana imefunuliwa kwa watu wote, itufundishayo kukataa kila ubaya wa kila namna. Haleluya. Malaki 3 mstari wa 2 inasema ya kwamba, haleluya, Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Haleluya. Ni nani atakayestahimili? Dada yangu amefika wakati wa kuondoka. Sisi je, atakapokuja ni nani atakayestahimili? Neno linasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 13 inasema hivi, kila kitu kitafunuliwa. Haleluya. Everything shall be manifested. Haleluya. Haya, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 5, neno linasema ya kwamba na yote yaliyo gizani, yote mashauri ya moyo yaliyofichika yatafunuliwa. Je, nani atakayestahimili atakapokuja? Halo, pigieni Bwana Yesu makofi. Hata nikiwa nimesimama hapa mimi nachapaga injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbegu ya kina Bishop. Tulipandikwa mpako tukapata tukaendelea, na Mungu ni wa ajabu. Bwana asifiwe. Hivyo baba angekuwa hapa anajua. Mimi anasemaga wakati nilikuwa mdogo wakifungua kanisa la Full Gospel Kimana, maana wazazi wangu ndio waanzilishi wale wako hapa, watumishi wananijua. Nilikuwa napiga tu mikebe. Unaona ile ndarama, mimi kazi yangu ilikuwa sasa ni kamkebe na kwenda nayo. Leo hii yule mama Ng'ang'a marehemu aliyetangulia, oh, mama Mwihaki kama angekuwa hapa angekumbuka. Na kuambia huyo mama alituotesha katika hii neema. Sitaki kuendelea sana. Kuna mchungaji alisema yeye ni wa hapa, na kusema ukweli ninasikia moyo wangu unasema ni vibaya kama hatutawapatia kanisa hilo pia nafasi ambalo la kina mama. Naomba tu kama kulikuwa mmejipanga kidogo, naomba niwapatie dakika 2 hata nyinyi muimbe wimbo moja ili tumalize kazi ya ibada. Haleluya.
Bwana asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo. Basi namshukuru Bwana ni kwa sababu ya kutupa hiyo nafasi brother, Mungu akubariki. Ni kwa sababu wakati hili jambo lilipotokea, sisi Mama Mase tunashiriki pamoja naye, na kwa kweli tulisikia hilo jambo limepiga mioyo yetu, lakini namshukuru Mungu ni kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Jina la Bwana lisifiwe. Katika Life Gospel tunahimiza watu kukaa na kutenda kusudi la Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Tunaweza kuwa tumeokoka ni vizuri, tumepata neema ya kuingia, lakini hapa baada ya kuingia hatujashughulika na kutimiza kusudi la Mungu. Jina la Bwana asifiwe. Hiyo ndio wajibu ambaye Mungu ametupa, kwamba ingawaje tumeokoka, Mungu anataka kanisa ama Mungu anataka taifa ambalo ni kanisa lake, ambalo linatekeleza mapenzi na makusudi ya Mungu. Jina la Bwana asifiwe. Lakini kuna mahali tumeanguka kama kanisa, tumepoteza mwelekeo ya kwamba unakuta kanisa linaingia katika upande wa siasa. Tumeanguka. Bwana tusaidie sana. Wajibu wetu si kusimamia wakati, sorry, nataka kusema hivi ya kwamba kusudi la Mungu ni kanisa la Mungu liweze kuwa taifa ambapo lina nguvu, lina uwezo wa kushikilia ulimwengu huu. Jina la Bwana asifiwe. Lakini tukiwa kama kanisa, kuna mahali tulipopotea ya kwamba badala ya kutimiza mapenzi ya Mungu tumeenda tumeshikana na dunia. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tukiwa katika mashakani, kuna kitu niliambia watu. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Kuna kitu niliambia watu mwaka wa 2019, ujumbe ule kuja wakati ule ulisema hivi ya kwamba kanisa limepoteza malengo. Hiyo ndio ilikuwa wakati wake. Jina la Bwana sifiwe. Na sasa kuanzia sasa Mungu anasema ya kwamba tuanze kurudi kwa njia ya kutekeleza mapenzi yake ili jina lake kuu lipate kutukuzwa. Karibu. Karibu mke wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wimbo wa Kiswahili unasema, fungue macho yangu mahali popote ulipo, tuimbe wimbo huo. Hebu simama. Watu wa life, si tusimame. Bwana asifiwe. Huyu ndio mke wangu. Unajua unakuta mchungaji amesema amesahau mke wako, watu wakacheka. Si kusahau, kuna tukua na shida moja. Unajua mama akiwa na mtoto ananyonyesha, anataka ile maziwa akitoka mahali ametoka, anatakaga ile maziwa akifika anyonyeshe nani? Mtoto. Nasi wachungaji kazi yetu ni hiyo. Si kwa sababu tunasahau wake zao. Bwana asifiwe sana. Hata mimi sijamsahau huyu. Ni ile maziwa niko naye nataka kufanya nini? Kutoa hizi chacha kunichoma. Bwana tusaidie sana. Tupigie Yesu makofi. Hebu tupige, tupatie wimbo. Yafungue macho. Okay, sawa. Yafungue.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Karibuni, karibuni.
Sifiwe.
Usikae wapi?
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Jina ni Lydia Ng'ang'a na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nafurahia neema hii maana nimepata kuingia bila pesa. Maana kama ni upande wa pesa singepata, lakini nimeingia hivyo free. Kwa hivyo nina jambo la kumtukuza Bwana. Asubuhi ya leo tumepata kibali na tunataka kuimba wimbo moja ambao unasema Mungu utufungue macho yetu.
Yes.
Hallelujah. Yes. Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe. Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe. Ulisema utanitenga, nitenge, imarisha, imarisha msingi wangu, e Bwana, nivute karibu nawe, nasogea Bwana kuyatimiza mapenzi yako. Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi Bwana, niwe kama wewe. Ulisema utanijenga, nijenge, imarisha, imarisha msingi wangu, e Bwana, nivute karibu nawe, nasogea Bwana kuyatimiza mapenzi yako.
Hicho ndicho kilio chetu. Bwana atufungue macho na ili tuweze kuona mbali.
Hallelujah.
Tazungumza machache sana MC. Niseme ni kutoa pole kwa ajili ya nyumba ya mama yangu, ni kwa sababu ya dada huyo Mama Kamau akiolewa katika mji huu, katika familia ya mama ninamuona. Kwa hivyo sio mtu ambaye sijui. Na alipopata maumivu ama alipokuwa hawezi, nilisikia nikiwa na mzigo ndani ya moyo wangu, na nikamwambia mume wangu,